Hello, hello guys, mabibi na mabwana and of day anytime. Kila saa na dakika unakuwa pamoja nasi ukifuatilia CHRIS TV kwa umakini. Asante pia na heshima, asante kwako wewe tayari umesha subscribe kupitia YouTube channel yetu, na ikiwa kwamba ndio kwa mara ya kwanza kabisa unaangalia video zetu, na kuomba subscribe, like na kucomment. Eh bana, kwa mara nyingine nakukaribisha kwenye show. Nimepata nafasi nzuri tu ya kupiga story mbili tatu na yule mshindi ambaye ameshinda tuzo za EZ Award katika msimu wa 4 katika mwaka wa 2022 na sio mwingine Rashmy. Leo nipo naye Rashmy. How are you mami?
I'm good.
Unaendeleaje na hali?
Namshukuru Mungu.
Sema umepoa sana mama. Karibu sana kwenye CHRIS TV.
Asante.
Unajisikiaje kwa hapa siku ya leo?
Vizuri kwa sababu Mungu ametuamsha tuko wazima.
Thank you. Rashmy, karibu sana kwenye CHRIS TV na mimi nashukuru sana kwa kuwa tumekualika na umefika kwa wakati. Then kuna maswali mengi ambayo tulitamani kuyafahamu kutoka kwako, na sio maswali tu bali ni vitu fulani ambavyo vinahisi muziki wako na vinahisi pia maisha yako binafsi. Okay, mimi nataka kwanza tuanzie hapa. Mimi nimemfahamu Rashmy, lakini simfahamu Rashmy ametokea kwenye familia gani. Then naweza kupenda pia uchukue nafasi hii kwa ajili ya kutuelewesha sisi. Rashmy, kwanza majina yako kamili ni nani? Umetokea kwenye familia gani? Wewe ni mtoto wangapi kwenye familia ya watoto wangapi? Tuanze.
Mimi ni mtoto kwanza, ni mtoto wa pekee kwa mamangu, alafu kwa baba tuko watano.
Okay.
Majina yangu ya ukweli naitwa Shugwe Jimana Rachel Rashmy.
Okay, Rashmy, bado mpaka sasa hivi bado hatujakuelewa. Then kutokana na story yako ambayo umezungumza hapa, na kuna vitu ambavyo bado havijakaa sawa, hatujavielewa vizuri. Then umesema kwa upande wa baba wewe ni mtoto wa tano, lakini kwa upande wa mama wewe ni mtoto wa kwanza. Ha? Yaani mpaka unataka kumaanisha kwamba sasa hivi wazazi wako hawapo pamoja. Ha?
Hapana.
Hawako pamoja. Nataka tufahamu hapo hapo.
Hawapo pamoja na mimi sikubahatika kulelewa na mama na baba. Nililelewa na mama tu. Walikutana alafu kila mmoja akaishi kivyake.
Baba yuko wapi? Anaishi wapi? Na mama yuko wapi?
Anaishi Ngozi.
Anaishi Ngozi. Na mama yuko wapi?
Mama anaishi Kongo.
Anaishi Kongo. Sasa hapa Burundi unaishi kwa nani?
Kwa bibi yangu.
Okay. Safi sana. Okay, basi nataka tufahamu Rashmy ni mtu wa aina gani akiwa nyumbani?
Kwanza mimi ni mkimya sana. Hata nikiwa nyumbani nakuwa niko mkimya sana. Ni nafanya kama ni kazi za nyumbani na kwa zangu niko makini, alafu napenda kulala sana. Yaani sipendagi mambo mengi.
Okay. Kwa umri wako ambao uko nao, nataka nifahamu pande mbili kutoka kwa wazazi wako. Walipokeaje hichi kitu ambacho unakifanya kwa sasa kutokana na umri wako?
Babangu hakupenda wala na mpaka hivi hajapenda sababu ilisababisha tuwe na ugomvi mkubwa sana. Kwa sababu niliingia vitu vya muziki, alisema nimeingia muchawi.
Oh.
Lakini mamangu kwa sababu nilikuwa naye sana, ye anapenda sana. Sababu ni kitu aliona nilikuwa nacho tangu nilikuwa mdogo.
Unahisi kwamba babako mpaka amini hicho kitu? Unahisi kwa nini aliamini kwamba unapoingia kwenye sanaa lazima utakuwa mchawi?
Sijui.
Labda kuna kitu ambacho kiliwahi kujitokeza hapo nyuma kwenye familia na akahisi kwamba na wewe hicho kitu ambacho kilitokea huko na wewe kitakukuta labda.
Mimi sijui kweli sababu sijawahi kukaa naye sana, aniambie zamani kwake, lakini mi nahisi ni labda kwa sababu kuna mtoto anaweza akazaliwa katika familia alafu asipendwi. Mi ni miongoni mwa huyo watoto.
Okay.
Nilizaliwa familia ya baba hawanipendi. Labda mi nilichukulia kama jaloux, hawataki nipande juu, yani nipate kitu fulani.
Okay. Wewe unahisi wewe uliwakosea nini?
Hamna. Inatokeaga hiyo hiyo, mtoto anakuwa yani hawampendi.
Kitu gani sasa ambacho walikifanya kwako mpaka ukahisi kwamba mbona kama sipendwi hapa? Tukio ya mwisho ambayo walikufanyia ukahisi kwamba da, I say, laiti nilikuwa napendwa basi singefanya hichi kitu.
Kipindi ambacho palitokea sherehe katika familia, yani binamu yangu alikuwa anapata diplome. Alafu ikabidi niongee na aunti wangu mmoja nimwambie nitakuja. Ikabidi ananiambia hapana, wewe hautakiwi.
Wow. Actually baba yako ulishakutana naye face to face?
Ndio.
Okay. Wapi?
Nilishawahi hata kuishi naye.
Oh.
Mwaka gani hapo? Na waliachana na mama yako, wewe ulikuwa na umri gani?
Hawakuwahi hata kuishi pamoja. Yaani nilikuwa nikienda naishi kama mwaka mmoja alafu natoka.
Aliyekupeleka kwa baba yako umuone ndio huyu ni nani?
Mama.
Okay, Rashmi, basi acha tutoke kwenye familia na tuingie kabisa kwenye kazi yako ya sanaa ya muziki, okay? Kwanza mimi nataka nifahamu, tuanzie hapa hapa. Idea ya ile ngoma yako Sindagera. Then ni ukisikiliza vizuri ni nyimbo ambayo imebeba ujumbe mzito sana na ni story ambayo authentic ukiisikia lazima kuna kwa usisimuzi fulani kwenye ile hatua hatua ya utoto utoto ile ambayo tulikuwa tunapitia huko kati. Lakini mimi nataka nifahamu idea ya Sindagera, ile idea yako ambayo ile nyimbo yako ilitokana na nini na ulitunga kwa kwenye mazingira gani?
Ile kwanza naweza nikasema ni nyimbo ni ukweli. Ni ukweli.
Iliwahi kutokea.
Iliwahi kutokea lakini
Mwaka gani hapo?
Ni kama ile nilitoa 2019. Ilitokea kama vile ambavyo story inasema.
Okay. Tupe kwa story kwa uchache. Ilikuwaje? Nadhani ulikuwa unasoma pale. Primary.
Yeah, nilikuwa nasoma.
Aha. Ikawaje?
Story ilikuwa sio, kiufupi ilikuwa sio kama ile, lakini story tulifupisha tu.
Actually, ukweli ulikuwa ni upi?
Kama inajulikanaga wa baba wanafuataga wasichana wadogo.
Wow.
Nilifuatwa na mtu ambaye ananizidi umri kabisa.
Wow.
Ndio ikabidi nisimlenge kwa sababu inaweza ikaleta shida. Ikabidi ndo niseme vile.
Actually alikuwa ni baba mwenye familia zake na kwenye kujiheshimu. Akaja kutongoza wewe.
Ndio.
Actually wakati unamsikia anamwaga voko mbele yako, wewe ulijisikiaje?
Aibu, wala sikuwa nataka hata kumuona kwenye macho. Nilikuwa sitaki hata kumuona, yani. Nilikuwa naogopa, yani nilikuwa hata sitaki nisimame naye. Sababu ni mtu ambaye nilikuwa namheshimu sana. Alafu akaja kuniambia vitu kama hivyo. Niliaibika mwenyewe, nikajikuta na jinsi ile heshima yenye nilikuwa nampa ni bure tu kwa sababu yeye mwenyewe nilikuta hajiheshimu.
Okay, vitu kama hivyo huwa utani huwa unakuaga na unahusika kabisa kwenye mambo kama na hayo. Ni kitu gani ambacho alikifanya kwako ukahisi kwamba mbona kama huyu mzee yuko serious sana kama sio utani huu?
Aliniambia anaweza aliniambia kama nikifanya siri anaweza kaninunulia hata parcel.
Kwa ajili tu mkubwa.
Miwa hivi parcel.
Yaani ukweli ni kwamba huyo baba alikuwa na pesa.
Ndio.
Alikuwa anakusawishi labda na pesa zake. Ulikuwa unazichuna sana.
Mimi sipendagi pesa.
Then wakati anakwambia hicho kitu wewe ulimjibu vipi? Kwamba nitakununulia parcel ukinikubalia.
Nilikosa cha kusema. Nilikosa cha kusema.
Why?
Na ndio ilikuwa chanzo cha kuepukana naye, yani nisimpe hata muda sababu ile kumpa muda kwanza ilikuwa ni heshima.
Okay.
Lakini niliona kama vile imezidi ya adabu. Ikabidi niachane naye, yani sikurudi tena hata kumpa muda wa kusimama naye au kuongea naye.
Sasa mara mpaka anakuacha ilikuwa vipi mpaka kakoma kabisa kukufuatilia?
Niliimba ile nyimbo.
Baada ya kuimba ile nyimbo akahisi kwamba hapa ni mimi ndio nalengwa hapa.
Yeye mwenyewe alijihisi.
Na mara nyingi mlikuwa mnakutana kwenye mazingira gani? Alikuwa anakupigia simu mnakutana au
Mara nyingi ilikuwa ni kwenye simu au anakuja hata nyumbani.
anakuja hadi kwenu?
Walikuwa hawahisi kitu sababu alikuwa ni mbaba mkubwa.
Wow. Nyumbani, yani walikuwa anafika nyumbani pia mna
Anafika nyumbani, mtoto wenu nampendaga, ana kipaji.
Okay.
Mara nyingi ananiachia hata soda, unaimbaga vizuri lakini nyumbani walikuwa hawajui kitu.
Hawasanuki chochote. Na mazungumzo yenu ambayo mlikuwa mnazungumza wao walikuwa wafahamu chochote.
Walikuwa hawafahamu.
Okay. Safi sana. Aha, tuendelee. Ulikuwa unazungumza kuhusiana na hiyo idea ile nyimbo yako. Ulitunga kwenye mazingira gani?
Hiyo hiyo gisi nilikuwa najifikiria hivi imefikiaje, mbaba kama ule alafu gisi nilikuwa namheshimu, amenifuata. Sababu mimi naandikaga nyimbo kuhusiana na kitu chenye kimenitokea. Ndo nikapata idea.
Okay. Na unakumbuka mara mwisho kabisa hiyo idea ilikukuta huko umeketi sehemu gani?
Nimelala.
Umelala.
Usiku.
Mchana.
Ah, kwa umelala mchana. Okay. Congratulations sana, ngoma yako ni kali na ilikupatia nafasi pia ya kuwa wa pili kwenye tuzo za Izere Award. Okay. Hichi kitu kilikufurahisha kiasi gani?
Nilifurahi kwa sababu niliona kwanza nafasi ni yangu na stahili, alafu nikiwaga kwenye mashindano sijisigi eti mimi ni wa kwanza, lakini ile competition ilikuwa nasema siwezi nikazidi mu watu wanne.
Okay. Nataka nifahamu kwenye hii competition ya msimu wa 4 katika ya tuzo za Izere Award, okay? Ulichukua nafasi ya pili. Nataka nifahamu kitu ambacho ulikichukia sana kwenye hiyo hayo mashindano. Ilikuwa ni kitu gani?
Hakuna.
Hakuna hata kimoja ulichukia. Na vitu gani ambavyo vilikufurahisha sana?
Vile ambavyo watu walinipokea.
Okay. Then kwenye ile nafasi ya pili, ambaye alichukua nafasi ya kwanza alikuwa ni Ebadas. Unahisi kwamba ile nafasi ya pili kwako ilikuwa na kutoshelea au unahisi kwamba majaji hawakukutendea haki kwa namna nyingine au namna nyingine?
Hapana, mimi ilikuwa inanitosha. Kwanza mimi sinaga vitu vya maugomvi ugomvi.
Ilikuwa inakutosha.
Sijawahi kuona kama vitu vya mziki, sijawahi kuona eti naonewa. Sijawahi kuona sababu mimi nasemaga kama vile ni jibu Mungu amenipa, sababu kipindi ili nikubaliwe kuingia studio nilishika mafungo.
Okay.
Ndo maana siwezi nikasema kama naonewa kwa sababu naonaga tu kila kitu nikifikia iko ni Mungu ameniwezesha.
Okay. Okay. Safi sana. Okay, mimi nataka nifahamu kitu ambacho unakiogopa sana kwenye maisha yako ya sanaa ya muziki.
Kuonekana vibaya katika jamii.
Okay.
Kufanya tendo lenye litasababisha wale watu ambao wananiamini, wananijua kama mtoto wa heshima, ile heshima yangu kupotea.
Na kingine?
Kuwapoteza watu wa muhimu.
Ilishawahi kukutokea hiyo?
Kumpoteza mtu wa muhimu katika sanaa? Hapana.
Okay. Basi mimi nataka nifahamu kitu ambacho sio kipaumbele sana kwenye maisha yako.
Kiswahili sio sana.
Yaani kitu ambacho
Kuna vitu vingine ukivisema inabidi uvitafsiri sababu na hapa nimejitahidi. Napenda kuongea Kirundi sana.
Yaani vitu ambavyo sio kipaumbele, yani vitu ambavyo uvisamanishi sana, yani kwako uvikose, uvipate fresh tu.
Kuhusiana na vitu ambavyo watu wanavipenda sasa, wanawake wanapenda wavae wapendeze, watoke, waenjoy, wapate masimu makali. Mi sinaga vitu vya hivyo, yani nikipata, yani kila kitu changu kinakujaga kwa wakati wake. Sinaga kushobokea vitu sana.
Unaga shobo. Pesa sio kipaumbele kwako?
Hapana hata kidogo. Sababu
Mwanaume sio kipaumbele kwako? Starehe sio kipaumbele kwako?
hapana.
Okay. Nakuelewa. Ni kitu gani ambacho huwa unakimisi sana ukiwa mbali na Mapaundi?
Kwanza ni mtu nikiwaga kule kwake, napenda awe nyumbani 24/24. Napendaga tu nimuone sababu ni mtu anasemaga vitu akili, alafu ni mtu hata akiwa akirudi tu nyumbani lazima niulize uko sawa. Yaani hapendagi kuniona niko na huzuni, yaani ni mtu mara nyingi anataka kujua hali yangu.
Okay.
Na ndio maana napendaga kila muda nibaki namuona.
Nakuelewa. Safi sana. Okay. Mimi nataka nifahamu mchango wake mkubwa kwako Mapaundi ni nini?
Ni mkubwa sana, yaani vile ambavyo yale malezi ambayo babangu hakuweza kutoa, aliyatoa yeye, alinisomesha. Yaani besoin zote zenye mtoto anatakaga yeye alizifanya na mpaka hivi sasa anazifanya.
Ni ushauri gani ambao mara kwa mara huwa anapenda kukushauri na mpaka sasa hivi unauzingatia na ndio maana umekujenga mpaka umefikia hapa?
Tumika sana, afu usijione, kuwa kwenye akili ili ufikie malengo fulani na we uweze kuwasaidia watu wengine kama vile ambavyo wewe unasaidiwa.
Safi sana. Umeupiga mwingi sana mamangu. Tunashukuru sana kwa muda wako.
Ambao umetupa kwa ajili ya kuja kutusikiliza. Na imani kwamba leo hii ni nafasi ya kwanza, na imani kwamba hata siku nyingine tutakutafuta. Please nakuomba tukikutafuta pia usikose kuja kutusikiliza.
Siwezi nikakosa kuja kuwasikiliza.
Okay. Safi. Mimi ndio nimefungua hii show, lakini wewe nitakupatia offer unifungie show yangu. Okay? Then mimi nitakupatia CJ kwa sababu nakumbuka pia kuna performance ambayo ulienda kuperform kwenye mwaka wa 2012, 18 Bujumbura kule. Ilikuwa inaitwa Buja FM Kid.
FM Kids.
Hiyo ni competition ambayo ulikuwa unafika pale una perform bila instrument, alafu anakupatia CJ wow.
Tu bila instrumental.
Na mimi ndio kazi ambayo nataka nikupe hapo. Okay, basi mimi nataka nifahamu, mara nyingi ukikutana na watu ambao hawakupendi, umekutana na mtu ambaye amekujibu amekusemea neno la uongo, kitu ambacho amekuzushia cha uongo kwako, ulikuwa haupo wakati anakusema, lakini baadaye ukaja kugundua kuwa amekusema vibaya mbele za watu.
Nitajaribu.
Then ukikutana na mtu kama huyu face to face, unaweza kumjibu kitu gani?
Wala mara nyingi namwachaga, alafu sababu mi sio mnafiki na kitu kikiniuma sitakagi kibaki kwenye roho yangu. Namfuata namuuliza ni sababu gani.
Sasa hiyo sentence hiyo unatakiwa sasa utumie melody hapo kwa ajili ya kumjibu ule mtu. Then amekusemea uongo, vitu ambavyo hauvikufanya kabisa na hauvijui. Amekusema huko ulikuwa haupo, lakini wale ambao waliokuambia ndio wamekuja kukwambia, una habari Rashmi, mtu fulani alikusema eti hivi ulifanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, lakini amekuja kukwambia hizo habari si za kweli. Umemfuata sasa, ndio huyu mko naye face to face, nini utamjibu? Tumia melody. Hey, Rashmi, chemsha ubongo kidogo hapo.
Oh my God.
Na namna hii ndio unatakiwa kabisa unifungie show yangu.
Mswahili akirundi.
Sote tu, yeah, nitakupatia urahisi kwako. Sijui umejipanga vipi, lakini nifungie show yangu kwa style hii.
Okay. Narabimenye ivyo wamvuze ariko ntaco vyangize. Unyanke unyanke urondera impamvu y'urwanko. Ntaco mpfa nawe ariko umenye narabimenye. Nta nico tuzopfa ariko umenye narabimenye ivyo wamvuze.
Safi sana. Umetisha sana mamangu. Asante na heshima zote kwako wewe tayari ambaye unakuwa mara kwa mara usha subscribe kupitia YouTube channel yetu. Asante pia kwako wewe ambaye tayari umekuwa pamoja nasi mwanzo tulipoanza kipindi chetu mpaka sasa tumefika katika ukomo. Pia asante pia kwako wewe ambaye tayari umesha subscribe, na ikiwa kwamba bado huja subscribe unaweza kufanya subscribe ili ujiunge kwa mwanafamilia wetu. Asante pia Director Dula behind the camera. Leo nilikuwa na Rashmi, ameupiga mwingi sana. Piga lock like nobody's business. Thank you.